Akizungumza na vyombo vya habari katika chuo cha mafunzo Wete mkoa wa Kaskazini Pemba, kamishna wa vyuo vya mafunzo Zanzibar Hamisi Bakari Hamisi amesema kati ya waliopewa msamaha 25 wanatoka kisiwa cha Unguja na 8 wanatoka kisiwa cha Pemba. Kamishna Hamisi akatumia fursa hiyo kutoa mambo matatu kwa wanafunzi waliopata msamaha wa rais.
Wape nasaha sana nyinyi ndugu zangu ambao mmepata msamaha. Kwanza kabisa kushukuru Mwenyezi Mungu, kwa maana si jambo dogo sana kwamba ulikuwa ndani ya kizuizi ukatoka umepata msamaha.
Alhamdulillah.
Lakini mpaka umepata msamaha, sisi tumejiridhisha kwamba tabia yako imebadilika. Kwa hiyo unapokwenda huko uende ukabadilike kweli kweli kivitendo.
Allahumma amin.
Lakini tatu, tumshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa sababu yeye ndiyo ametoa msamaha, sio sisi. Sisi tunatekeleza tu amri yake. Kwa tumshukuru sana na tuendelee kumsupport kwa hili ambalo amelifanya kwa kivitendo, sio kwa maneno.
Alhamdulillah.
Kwa maana amekupeni msamaha, kesho akisikia tena wewe ulipewa msamaha umefanya matendo maovu, hata yeye atashangaa. Tulichokupeni hapa sasa hivi mwende mkakitumie kuendesha maisha yenu na muache jamii katika hali ya salama.
Salam.
Msishiriki katika matendo maovu, msifanye nyinyi wenyewe, msishiriki, lakini pia muwe mabalozi wazuri. Mtapona kuna jambo baya nataka lifanyike au linafanyika, basi mtolee taarifa mapema kwenye ngazi ya kiserikali, aidha kwa sheha, vituo vya polisi au hata hapa mmoja, ili kuepusha jamii isipate madhara.
Inshallah.
Aidha, ametoa wito kwa jamii kuwapokea vijana hao, huku wanufaika wa msamaha huo wakazungumzia furaha yao baada ya kupata msamaha wa rais.
Lakini vile vile nitoe wito kwa jamii kuwapokea watu hao, kwa sababu kumekuwa kuna imani kwamba mtu akitoka chuo cha mafunzo au akifungwa hata akirudi uraiani bado anakuwa na tabia zile zile za mwanzo tu za kufanya matendo maovu. Kwa hiyo tuhakikishie kwamba watu hawa sasa hivi ni watu safi, wameshapata mafunzo, wamesharekebishika.
Na kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu sihaba. Kusema kweli nimefungwa miaka 7, kifungo changu inachotakiwa nitumikie katika chuo cha mafunzo. Nimefungwa tarehe 20 mwezi wa 12 2023, inatakiwa nitoke gerezani tarehe 19 mwezi wa 8 2028. Kwa maana hiyo sihaba nimetumika mwaka mmoja tu, miaka karibu 3 na miezi 8 nimeiacha. Alhamdulillah rabbil alamin, nasema alhamdulillah, sihaba wala siamini, na wenzangu wote hawaamini jambo hili, ndio lipata sema alhamdulillah.
Naahidi kwamba hili lililonitokezea basi sitorudia tena, nimejifunza kwa hili ni lililonitokezea, na nikaenda zangu nyumbani, nitaishi na jamii uzuri. Ndio hayo tu. Kwamba ninachowaambia kwamba yale ambayo nilikuwa ninayo mwanzo sasa hivi sinayo tena, kwamba nimekuja chuo cha mafunzo na nimejifunza kulinganisha na makosa yangu. Kama alikuwa na tabia ya wizi, basi sasa hivi nimeacha.
Hata hivyo, vijana hao wameahidi kwenda kuitumia elimu walioipata kwa ajili ya kujiletea maendeleo. Ni Masanja.
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu sihaba. Kusema kweli nimefungwa miaka 7, kifungo changu inachotakiwa nitumikie katika chuo cha mafunzo. Nimefungwa tarehe 20 mwezi wa 12 2023, inatakiwa nitoke gerezani tarehe 19 mwezi wa 8 2028. Kwa maana hiyo sihaba nimetumika mwaka mmoja tu, miaka karibu 3 na miezi 8 nimeiacha. Alhamdulillah rabbil alamin, nasema alhamdulillah, sihaba wala siamini, na wenzangu wote hawaamini jambo hili, ndio lipata sema alhamdulillah.